Guys, so leo nimeketi hivi nikaona kuna kitu tunafaa tuongelee sisi Team Strong. Kuna kitu tunafaa tuongelee tukiwa serious. So naongea about hawa watu wenye uzoeana na waajiri wao sana sana sana. Unajipata umezoeana na mwajiri wako sana, like excess, too much sana, yani inapita mipaka. Kuna nataka ku hawa wa social media, naongelea hawa wenye wanafanyanga ma content tu picha, sijui wanapea maboss content, vitu kama hizo. Okay? Nataka kuanzia na mwanamke alikuwa wa Uganda, alikuwa I don't know ni Lebanon ama ni wapi, anaitwa Julie. Sisi wote wenye tuko social media tunajua Julie. Akienda kwa hiyo nyumba, mzee hakukuanga social media, mzee hakukuwa na content, mzee hakuwa anajulikana, hakukuwa famous like he is today. Dem alienda kwa hiyo nyumba wakazoeana na huyo mwanaume. Huyu dem, sisi wa Afrika tunakuanga na akili mingi sana na tuko na talent nyingi sana na guys, Mwafrika usipokuwa careful, talent yako inachukuliangwa na mwingine. Mnasemanga ati talent haziwezi chukuliwa au sijui talent sijui nini, zinachukuliangwa. Ile inaitangwa nyota yako inachukuliangwa na mwenye ako karibu na wewe kama hauko careful na kama haujui kuitumia vizuri, okay? Julie alikuwa na hiyo ka talent ka kuact, ka comedian, ka comedy yako kenye huyo jamaa anafanyanga hadi saa hii. Mnajua huyo boss wake mwenye alikuwa amemwajiri Lebanon. So wakaanzisha hiyo account, wakaanzisha YouTube, wakaanzisha mzee alianzisha wakati alichunguza akaona huyu Julie ako na ka talent ndani yake, na since wamezoeana sana, mzee akasema nitatumia huyu nifanye hivi na hivi. Okay, akafungua YouTube, akafungua IG, Facebook page na TikTok. Hizo zote YouTube anaingiza pesa, TikTok ako verified anaingiza pesa, FB same same na IG verified zote because of huyo mwanamke anaitwa Julie. Juu tu mtu alitoka kwao, badala ya kuja afanye kazi ya nyumba ilimleta huku, alikuja huku mazoeano na mwajiri wake. Kwa ile process ya mazoeano, nyota yake ikaibiwa. Akafanyishwa content, akafanyishwa content, akafanyishwa content, akafanyishwa. If guys, mtu anakupenda, sorry, kama mtu anakupenda, mkifanya content kwa hizi pages zake na account zake, mwambie pia akufungulie yako, mfanye kwake na kwako, kwake na kwako, kwake na kwake, zikuwe mbili. Kama yeye anaposti video moja daily, mshoot video mbili, aposti kwake, uposti kwako, iende draw draw. Lakini huyu mwanaume hakutaka hivyo. Julie amefanyia huyo mwanaume content, amemfanyia content, jamaa amekuwa famous, amejaza pesa hivi. At the end of it, dem akarudi Uganda bila pesa. Alienda Uganda bila pesa guys. Na huyo dem kukakaa venye life, tunajua venye life iko saa hii. Eh? Venye Kenya kumewaka, Uganda kumewaka hivyo. Kafika Uganda hana pesa. Akafanya nini? Akaenda kazi Dubai. Uniambia guys, umefanya mtu famous, umefanya mtu bilionea kwa social media. Huyo si mtu mwenye anafaa kukuappreciate hata akufungulie kikazi kikubwa sana kama anakupenda. Hmm. Si ni mtu anafaa kufungulie kazi juu anakupenda, umempea content, umempea jina, umefanya ajulikane, you made that person to be famous. Anafaa hata akufanyie kitu kubwa sana, lakini Julie hakufanyiwa hivyo na huyo Sij, sijui inaitangwa Sij ama ni nani, hakumfanyia anything. Dem akafika Uganda na akaenda Dubai kufanya bado kazi, kuajiriwa, sijui ni kazi ya nyumba ingine ama okay. Wa pili takuja kamu Ethiopia, yes mama no, ni yes mama ama ni nini, kalikuwa kamezoeana na boss wake sana. Haka kasichana kamu Ethiopia aka tunakajua wenye tuko TikTok tunajua haka kasichana guys, na hii video itakusaidia mwenye uko na akili na mwenye uko na masikio. Hii video isikize vizuri na itakusaidia. Kutoka kwa Julie, acha niongelea haka kasichana ka Ethiopia. Kalikuja hapa kakadanganywa na madamu wake, wakafanya content na mwajiri wake, wakafanya content, wakapiga content, wakapiga, mama akakuwa famous. Okay? Ni famous TikToker saa hii wa Saudi Arabia. Mwenye alikuwa ameajiri haka kasichana ni famous TikToker wa Saudi Arabia. Sikumbuki jina, siku nitapata akaunti yake juu venye aliingililiwa na watu alibadilisha akaunti jina.
But alibadilisha ikienda kuingia a million followers, okay? But saa hii mahali iko najua imefika 1 point ama 2M. Nikipata akaunti yake next nitawafanyia video na hiyo akaunti yake. Alitumia kaka kasichana akakatumia akakatumia kakijifanya mpole ati oh sijui nani na mama sijui na mama. Nini kilifanyika next guys? Kalidipotiwa bila kulipwa. Bila kulipwa. Kalikuwa kanalipwa na food, chakula ya tumbo, kanalipwa na chakula. Kanafanya kazi, wanafanya contents na kanapewa chakula. Kitu tu kalikuwa kamelipwa ni kukubaliwa kakule anything kwa hiyo nyumba. Huyo ni namba 2. Juu ya kuzoeana tu na mwajiri wake. Okay? Mwenye masikio na usikie. Tukuja namba 3, anaitwa Halima wa Uganda bado. Halima alizoeana na mwajiri wake. Halima akikuja Saudi, hakuna mtu alikuwa anajua hicho kimzee. Nobody knew the guy. Hakuna mwenye alikuwa hakuwa anajulikana social media completely. Halima akakuja huku kuzoeana na mwajiri wake, akaingizwa kwa media. Jamaa akafungua YouTube, IG, TikTok, Facebook page. Zote ziko na blue tick. Okay? YouTube yake inaelekea 500K subscribers. IG ako na blue tick, analipwa na IG. TikTok ako na blue tick, anaelekea milioni ngapi? 7. FB ako na blue tick. Na alitumia huyu msichana mu Uganda anaitwa Halima kumake hizo, kujitengenezea jina kwa social media. Apart from that, wenye tuko huku Saudi tunaonanga huyu mzee anafanyanga advert za STC. Wenye mnajua STC, anafanyanga hizo advert. Anafanyanga hii advert za hii sijui inakuanga bank ama ni nini. Hii inaitwa Manda, sijui Manda inakuanga bank ama ni nini. Anafanyanga advert ya hiyo Manda sijui whatever. Kama wenye mna mko hii Saudi na mnaochingi TikTok za huku, mnaweza kuwa mshai scroll hivi mkamuona akiadvertise. Ana advertisingi kwa maduka nyingi kubwa kubwa hii Saudi. All because of huyo msichana wa Uganda anaitwa Halima. Na what happened to Halima mwenyewe guys? Halima aliekelewa wizi, akadisappear kwanza na kila kitu aliacha kwa hiyo nyumba, kuanzia simu yake. Vile alipatikana akapelekwa kwa embassy ya kwao. Embassy ya kwao ikamuseti. Maembassy za kwetu ni wajinga tupu wanakuanga huko ndani. Embassy ya Uganda ikamseti tena, akarudi kwa boss. Kurudi kwa boss, Halima alishikishwa. Kuna nyamu kufuatilia hiyo story. Alishikishwa. Akafungwa, sijui huyu msichana alifungwa ni mwezi ama ni wiki 3. After kufungwa, saa hii anatesekea deportation. Anatesekea deportation. Juu ya nini? Juu ya kuzoeana na mwajiri wake. Saa hii huyo mwajiri wake, huyo mzee ni famous, pesa amejaza, na hata si bilionea, sijui tumuite trillionaire ama ni nini. Manake huyo mzee akiingia hivi life ya TikTok tu, wenye mko huko mnamjua, akiingia hivi anaweza toka na hata half a million pesa. Gift, hizo ni gift peke yake. Haujahesabu ile kulipwa TikTok yenyewe inamlipa. So alimfanya kitu bilionea kia Saudi. So we mwenye uko hapo unashinda ukiposti post watoto wa mwajiri wako, ukichekacheka hapo na mwajiri wako mnapigana picha, nashindwa unatumia akili ama ni maji iko kwa hiyo akili yako? Ni maji iko kwa kichwa ama kuna akili ndani? After kuona hawa wasichana venye life zao zimeenda, are you sure bado uko, are you sure uko safe ukiendelea kuzoeana na mwajiri wako hivyo? Unamchukua picha hivi unapost. Unakuketi chini mwajiri wako akuchukue video apost. Are you normal? Uko normal kweli ama tu ni kiujinga kimekujaa? Guys, hakuna mtu ashaizoeana na mwajiri wake life yake ikakuwa the same. Inatokanga from sijui wapi inakuwa worse kabisa. From better to worse kabisa juu ya kuzoeana na hawa waajiri wetu. So kama ulikuja kazi, fanya hiyo kazi peke yake. Okay? Fanya kazi. Mazoeano wachana nayo. Kupiga watoto wa wenyewe picha, kushinda huku ukifanya content na watoto wa wenyewe, wachana nayo.
Kabisa tena usahau, uassume kabisa hauna watoto kwa hiyo nyumba. Wenye wako hapo wote ni mabosi zako, kuanzia kale katoto kadogo. Usifanye content nao. Hiyo mazoeano ya Waiguru wako ati akikubuyia kandress anakwambia, "Pinduka nikupige picha, pinduka nikuchukue ka video." Uto tu video ndito tuna trendingi. Unajipata Waiguru wako alikubuyia kadress kazuri na alikuwa anajua chenye anataka. Eh, anakuja anakwambia, "Geuka nikuchukue nikupige picha," bila kujua anakuchukua ka video, anakatumia rafiki yake, rafiki yake anatumia rafiki yake. Hivyo ndivyo mtu ana trending hii sauti. Like kwa hii media, hivyo ndivyo mtu hutrendishwa. Once ako ka video kame trend, unateseka kwa hiyo nyumba, haujaongezewa mshahara. Media watataka kuona huyu mwajiri mzuri hivyo ni nani? Huyu mwajiri mzuri hivyo anabuyia msichana ni nani? Kwa hii process ya kutaka kuona, utadanganywa sasa mwingie media mcreate ma account. Hapo ku create ma account ushafanya mtu milionea juu ya kukosa akili. Guys, fanya kitu ilikuleta hii nchi. Ulienda pale ukasign contract, naenda kufanya kazi ya nyumba, bla bla. Fanya hiyo kazi ya nyumba, mengine wachana nayo. Haupigangi Waiguru picha. Usikubali na yeye akupiga pige picha. Apige watoto wake. Waiguru hajawahi kuja Kenya apige wale watoto wako picha. Hajawahi kuja Kenya afanye content na wale watoto wako. Ushaimwona Waiguru akifanya content na wale watoto wako? So pia wewe ukifanya content zako, hawa watoto wachana na wao kabisa kabisa, wachana na wao. Fanya ile kitu inakuhusu. Kama unataka life yako ikuwe mzuri, fanya kitu inakuhusu. Otherwise life yako itaend kama Halima, kama Julie na kama huyo msichana wa Ethiopia. Watu mazoeano yao inakuwa kama wale wakoloni, wale wazungu walikuwa wamecolonize sijui Kenya. Hao wanakunyonya, watapretend kukuwa wazuri but wanakunyonya wachukue kile kizuri kiko ndani yako, kubaki hivyo. Kuwa careful. Ulikuja huku kutafuta pesa, tafuta pesa. Mambo mengine wachana nayo kabisa. Na kama uko na akili, hii video itakusaidia. Thank you so much for watching.